Sasa watu hawataki kujenga ndoa, wanataka waingie kwenye ndoa wakute zimeshajengwa. Umkute mwenzako ana upendo, anakupenda tu, ukute mwenzako anakununulia tu unachotaka, ukute mwenzako anakuitikia tu ndio, ukute mwenzako anakukumbatia tu, ni love every time. Sasa hivyo vitu vinajengwa, vinatengenezwa. Ufike kwenye ndoa ukute mume wako hajui kupenda, umfundishe kupenda. Ufike kwenye ndoa ukute mke wako hajui mapenzi, uanze kumfundisha mapenzi. Ujue mume wako hajui mapenzi, uanze kumfundisha mapenzi. So unapofika sasa, nimeoa ile binti halijui mapenzi. Unapoingia kuna vitu vya kwenda kufundisha. Usiseme oh, nimeolewa na mwanaume halijui kupenda. Mfundishe namna ya kupenda. Anza amejua kupenda lini wakati ndio amekuwa. Wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio mke wako wa kwanza, amejifunzia wapi kupenda? Ndio mume wako wa kwanza, amejifunza wapi kupenda? Huyo binti umemchukua kule hajawahi kukaa na mwanaume. Wewe ndio mwanaume wa kwanza. Amejifunzia wapi kupenda mwanaume? Umemuoa binti hajui kupika. Mfundishe kupika, Mletee wapishi, mpeleke shule, ajifunze kupika kitu unachokitaka. Pengine unapenda wanaume wanaovaa suti, unapenda wanaume wanaovaa jinsi. Unakuja kukutana na mwanaume mume wako yeye hivyo vitu kwake havipo. Alafu unasema mimi nawapenda wanaume wanaovaa hivi. Jenga mmeo avae kama unavyotaka. Naitwa Pastor Richard Mrema, nikukaribishe kwenye kipindi hichi cha mafundisho ambayo ni mwendelezo wa mafundisho ya ndoa na mijadala mbalimbali ambayo tumekuwa nayo tukizungumza kwa habari ya ndoa. Na leo nataka nizungumzie changamoto za ndoa na namna ya kukabiliana na changamoto za ndoa. Ndoa zina changamoto nyingi mbalimbali, na ndio maana ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri au mtu mzuri kwenye ndoa yako, usipende kusikiliza au kufuata maelekezo au mafundisho ya mtu anayekuelekeza ndoa yake inaendaga hivi au ndoa yake inaendaga hivi. Mafundisho ya ndoa au masomo ya ndoa hayaendi kama jinsi ambavyo fulani anaishi kwenye familia yake au experience ya familia fulani, uzoefu wa familia fulani ndio ulete uje uishi nao nyumbani kwako. Ukijaribu kufanya hivyo, ndoa yako itafeli. Au mimi nianze kufundisha hapa uzoefu wa ndoa yangu, nakaaga hivi na mke wangu, tunakaaga hivi na mke wangu, tunakaaga hivi na mke wangu, alafu nikwambie na wewe kaa naye hivyo hivyo. Mke wako anaweza asiwe hivyo kama wa kwangu, au mume wako anaweza asiwe hivyo kama mume wa yule. Kwa hiyo fundisho sahihi na msingi sahihi wa ndoa tunaupata kwenye Biblia. Yaani wote tukitembelea hapa kwenye maandiko matakatifu, tukatembelea hapa kwenye kitabu hiki, tunaweza tukafaulu kwa asilimia kubwa. Ndoa nyingi zinafeli kwa sababu tunaona ndoa wengi ambao wanaiga, watu wanaiga ndoa fulani, anaiga familia fulani, anaiga mume fulani anafanya hivi, anaiga mke fulani anafanya hivi. Kwa wengi wamekuwa wakifeli. Lakini leo nataka nikufundishe changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye ndoa. Na ndoa haijaanza leo, na hata wakati ilipoanza nilisema kwenye vipindi vya nyuma ya kwamba ndoa ya kwanza ilianza na changamoto. Nikasema ndoa ya Adamu ilianza na changamoto, na changamoto kwenye ndoa ya Adamu ililetwa na Eva. Na naposema ililetwa na Eva, simaanishi kwamba wanawake ndio wanaoleta changamoto kwenye ndoa. Kwenye ndoa wanaume wanaleta changamoto na wanawake wanaleta changamoto. Inategemea hiyo ndoa ikoje. Pengine ndoa yako imeharibika kwa sababu changamoto imeletwa na mwanaume, na mwingine ndoa imeharibika kwa sababu changamoto imeletwa na mwanamke. Ndio maana kila ndoa ina changamoto yake. Sasa hii changamoto ya ndoa ya Adamu, hii ililetwa na Eva. Nikasema kwamba kosa la Eva la kwanza, hakumtii Adamu. Mungu aliweka kwenye bustani, Eva akapewa maelekezo vizuri na Adamu ya kwamba mama, hapa kwenye bustani tunakula matunda haya na haya na haya, haya tusile. Mungu amesema haya tusile. Eva akasema ndiyo mume wangu Adamu. Sasa walipoendelea kuishi, Eva akakutana na nyoka, na alipokutana na nyoka akasahau au akapuuza au akaacha kumtii Adamu. Lakini kumbuka ya kwamba nimesema Eva alikutana na nyoka. Unapoona ndoa yako pengine imeharibika, jua kuna mmoja wapo amekutana na nyoka.
Na ndio maana tunatakiwa kuomba ili tunapotoka, tunapotawanyika, iwe asubuhi, tunapotawanyika iwe jioni, mkumbuke kuna nyoka ambao wanadili na wanandoa. Eva alivyotoka akakutana na nyoka, nyoka akamharibia Adam ndoa yake, akamharibia Eva ndoa yake. Na Eva akaacha kumtii Adamu, Eva akaacha kumtii Mungu, akafanya makosa makubwa pale kwenye bustani ya Edeni. Na tunachokiona, Mungu alipokuja kwenye ile bustani ya Edeni akakutana na wanandoa hawa, huyu mmoja ameacha kumtii Adamu na mwanamke ameacha kumtii Adamu, na wameshakosea kwa sababu ya mwanamke. Na Adamu alikuwa amekasirika, hatujui walikuwa wamezungumza nini kabla Mungu hajaja, hatujui, lakini tunachojua ni kwamba Eva hakumtii mume wake. Na Mungu alipowakuta kwenye sura ile ya pili, Mungu, maandiko yanasema Mungu akawashonea mavazi, alafu akawaacha waendelee na ndoa yao. Mungu akawashonea mavazi, akawaacha waendelee na ndoa yao. Mungu anatufundisha kitu gani hapa? Anatufundisha kwenye ndoa kuna changamoto nyingi ambazo tutakutana nazo, lakini zile changamoto hazipaswi kutuachanisha. Zile changamoto hazipaswi kututenganisha. Pamoja na changamoto, Mungu alikuwa na uwezo mkubwa wa kumwambia Adamu, bwana, huyu ameshajichanganya, nikuletee mwingine. Huyu ameshavuruga, nikuletee mwingine. Huyu Adamu hakutii. Hebu hapa nizungumze na wanaume. Kuna mwana anasema mke wangu hanitii siku hizi, hanitii siku hizi, namwacha. Unamwacha mkeo kwa sababu hakutii. Ila Mungu alipokuta ile zoezi kwenye bustani ya Eden, na Biblia inasema Mungu akawabariki, Mungu akawashonea mavazi ya ngozi, alafu akawaambia endeleeni na ndoa yenu. Wakaendelea na maisha yao. Kwenye ndoa kuna changamoto, na zile changamoto sio sababu ya kuachana. Swala la kuachana ni tendo la mwisho kabisa ambalo mambo yameshindikana kabisa. Ndio maana maandiko yanasema kifo peke yake ndicho kitakachokutenganisha. Ni mwisho, ni pale mwisho ndipo tutakachokutenganisha. Ni kweli kuna ndoa ambazo zina shida, ni kweli kuna ndoa ambazo zimefikia mahali pabaya. Asisemi kama mtumishi wa Mungu ya kwamba ung'ang'ane kwenye hiyo ndoa mpaka ukatwe shingo. Tuje tukuchukue ni mauti. Ung'ang'ane kwenye hiyo ndoa mpaka upigwe risasi kichwa kisambae, ndio tuje kuchukua mwili umesambaa. Ung'ang'ane kwenye hiyo ndoa mpaka upigwe visu, mwili uharibiwe, ufe, afu tukuchukue ndani kwenye ndoa umefariki. Ninachokimaanisha ni hichi, kuna mambo magumu pia kwenye ndoa ambayo yanahatarisha uhai. Anahatarisha uhai. Mtu anatishiwa kuuawa, mtu anafanya jaribio la kuuawa, mtu anataka kuua, ng'ombe kaa ndani na kuua, leo ninakuchinja. Unawezaje kukaa humo na leo unachinjwa? Yesu akasema kifo peke yake ndicho kitakachokutenganisha. Hata hicho nacho ni kifo. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna changamoto nyingi, lakini changamoto hizi tusizipe kipaumbele cha kwanza cha kutoka kwenye ndoa. Mwanaume na mwanamke, kila mmoja asimame kwenye msingi wake na kwenye eneo lake ambalo Mungu ametuweka. Mungu amemweka mwanaume na mwanamke kwenye maeneo yao wanapokuwa kwenye ndoa. Akasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu, yani Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5 na ule mstari wa 22 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu. Na ule mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Anasema wanawake watiini waume. Neno kutii, ili neno kutii halina mipaka. Inasema mtii mmeo, mtii katika kila jambo. Maana kunapomtii kuna nguvu, kuna nguvu, kuna kitu Mungu aliweka ndani ya mwanaume ambacho Mungu anafahamu. Utakapomtii mwanaume, Mungu anajua kitu alichokiweka ndani ya mwanaume na kile kitu kinatengenezwaje na utii. Ni kama Wajapani walipotengeneza magari yao na wakasema mtaweka oili. Sasa usipoacha kuweka oili, engine lazima Iwake moto. Na pengine kutokumtii mmeo unasababisha injini inawaka moto, ndoa inaharibika, kwa sababu kuna kitu ndani ya mwanaume ambacho kinahitaji utii wa mwanamke ili ndoa iweze kujengwa na kuendelea. Kwa hiyo kama mwanamke hawezi kumtii mume wake, lazima kuna vitu vitaharibika kwenye ile familia. Lazima ile ndoa itaharibika kwa sababu kuna kitu kinachokuwa kimekosekana kwenye injini ya ndoa. Kwa kwenye injini ya ndoa mwanamke ana nafasi yake, kama jinsi ambavyo mwenye gari ana nafasi ya kuweka oili, mwanamke ana nafasi yake ya kuachilia utii kwa level zisizokuwa za kawaida kwa mume wake. Na anapokuwa anaachilia ule utii kwa mume wake, kuna kitu kinaumbika automatic. Mungu anajua aliweka kitu gani kwa mwanaume ambacho kikipata utii kutoka kwa mke, ndoa itaimarika kwa sababu ya kutii. Kwa hiyo mwanamke, tii tu. Unapomtii mume wako unamtengeneza ili uweze kuwa na ndoa nzuri. Unapomtii mmeo unamtengeneza. Na upande wa mwanamume maandiko yanasema wapendeni, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanamke, na anavyopendwa na mume wake, mume wake anakuwa anatibu, anaponya, anatunza injini ya ndoa. Kwa ile injini ya ndoa kwa upande wa mwanaume anatakiwa aweke kitu kinachoitwa upendo kwa mke wake. Asipoweka ule upendo kwa mke wake, anaua ile injini ya ndoa, lile eneo lake alilopewa la kucheza nalo, ile eneo lake alilopewa la kulainisha vile vyuma ili ndoa iweze kuendelea. Ameshindwa kulainisha vile vyuma kwa kuonyesha upendo. Kuna wanaume ambao hawana upendo kabisa kwa wake zao, wako very rough. Wako very rough. Na ndoa nyingi za aina hiyo huwa zinavunjika kesho, zinaharibika muda wote, na wanaanza kujiuliza kwani zimeharibika? Mke wangu nampa kila kitu, kila kitu kipo, vyakula vipo, pesa zipo, lakini mwanamke hanielewi. Hakuelewi kwa sababu kuna kitu kinachoitwa upendo ambacho Mungu anataka ukiachilie, na unapokiachilia kadhalika, kama nilivyosema, kama jinsi ambavyo mwanamke akiachilia utii ni kama kuweka oili kwenye gari, kwenye injini ya gari, ili ile injini iweze kufanya kazi vizuri. Kadhalika na mwanaume anapokuwa ameachilia upendo, ameweka oili kwenye injini ya ndoa ili iweze kwenda vizuri. Hivi vitu vinavyokosekana, ndoa lazima ianguke, ndoa lazima ishuke, ndoa lazima ivurugane, ndoa lazima ivunjike, lazima kutoke utengano. Ninaamini ya kwamba mwanaume akisimama katika kumpenda mke wake, ndoa hii haitavunjika. Alafu kumbuka Biblia inasema kwamba upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo mwanaume atampenda mke wake, yako mabaya mengi ambayo mwanamke atafanya, na nimesema lazima yapo. Yako makosa mengi atayafanya kama alivyofanya Eva, yapo, lakini ule upendo utayakava, utayafunika. Utayakava, utafunika yale makosa ambayo yapo na ndoa itaendelea. Yako mambo mengi ambayo mwanaume atayakosea, lakini kwa sababu ya ule utii ambao mke wake anamuonyesha, ule utii anaoonyesha mwanamke, utakava yale makosa ambayo mara nyingi yapo. Mwanaume anawaza, hapana, nitapata wapi mwanamke wa kunitii kama huyu? Hapana, huyu amekosea lakini ananitii. Kwa kuna vile vitu vinalinda, vitu ambavyo vinalinda ndoa, na vinavyokosekana, ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi zinaanguka. Ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu mambo haya mawili yamekosekana. Mwanamke ameshindwa kuachilia utii na mwanaume ameshindwa kuachilia upendo. Kwa hiyo injini ya ndoa hii haiwezi kuendelea. Na kama injini ikifa, ndo unakutana sasa na wanandoa wameanza kuparangana, ndoa haipo tena, ndoa imekufa, lakini msingi wake huu hapa umeharibiwa. Ndoa zina changamoto. Na nizungumze na vijana, wengine ni watumishi, wanatamani kuingia kwenye ndoa. Unapotaka kuingia kwenye ndoa, uingie ukijua ya kwamba kwenye ndoa hakuna mteremko peke yake. Kwenye ndoa kuna vitu vingi. Kwenye ndoa kuna kutokuelewana. Kwenye ndoa kuna kutokuelewana. Mwenzako unaweza kushindwa kumwelewa na yeye asijue ya kwamba haumwelewi, kulingana na mazingira ambayo yeye amekulia, kwake ni sawa. Kufanya hayo mambo anayokufanyia yeye ni sawa kwake, wewe umuelewi, lakini yeye yuko sawa kabisa.
Na unaweza kuwa na mwanamke anafanya vitu nafikiri labda huyu anakukosea adabu, huyu anakuvunjia heshima, huyu hafai. Kumbe ni vitu vya kawaida kwake kulingana na mazingira ambayo yeye amekulia, anaona ni sawa. Na ni vitu ndio vitu hivi ambavyo vinasababisha ndoa nyingi, vinasababisha ndoa nyingi sana zinaingia kwenye migogoro. Unapoingia kwenye ndoa, ingia ukijua ya kwamba kule ndani ya ndoa kuna vitu ambavyo unapaswa kwenda kuvitengeneza. Ndoa inajengwa, kuna vitu ambavyo unapaswa kwenda kuvijenga. Kwenye swala la ujenzi, kuna kujenga, kuna kubomoa, kuna sehemu ambako nyundo inatakiwa ipigwe, kuna sehemu ambako tofali inatakiwa livunjwe, lipawekwe kipande. Kwa hiyo ili ndoa iweze kusimama, unapoingia unakwenda kuijenga, na unapoenda kuijenga, kumbuka kuna milio ya nyundo, kuna tofali kuvunjika, na kuna mahali ambapo watabomolewa ili pajengwe upya. Sasa watu hawataki kujenga ndoa, wanataka waingie kwenye ndoa wakute zimeshajengwa. Umkute mwenzako ana upendo, anakupenda tu, ukute mwenzako anakununulia tu unachotaka, ukute mwenzako anakuitikia tu ndio, ukute mwenzako anakukumbatia tu, ni love every time. Sasa hivyo vitu vinajengwa, vinatengenezwa. Ufike kwenye ndoa ukute mume wako hajui kupenda, umfundishe kupenda. Ufike kwenye ndoa ukute mke wako hajui kupenda, umfundishe kupenda. Ufike kwenye ndoa ukute mke wako hajui mapenzi, uanze kumfundisha mapenzi. Ujue mume wako hajui mapenzi, uanze kumfundisha mapenzi. So unapofika sasa, nimeoa ile binti hajui mapenzi. Unapoingia kuna vitu vya kwenda kufundisha. Ni vitu gani unavitaka? Sasa nenda kavijenge kwenye ndoa yako. Umeingia ni binti kwenye ndoa, ni vitu gani unavitaka? Nenda kavijenge kwenye ndoa yako. Usiseme oh, nimeona ni mwanaume hajui kupenda. Mfundishe namna ya kupenda. Amejua kupenda lini wakati ndio amekuwa. Wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio mke wako wa kwanza, amejifunzia wapi kupenda? Ndio mume wako wa kwanza, amejifunza wapi kupenda? Huyo binti umemchukua kule hajawahi kukaa na mwanaume. Wewe ndio mwanaume wa kwanza. Amejifunzia wapi kupenda mwanaume? Ndoa inajengwa, na kama ndoa inajengwa, jenga ndoa yako. Ingia kwenye ndoa ukijua unaenda kujenga, sio unaenda kurelax. Utarelax baada ya kumaliza ujenzi. Huwezi kurelax umefika kwenye madirisha. Una relax ukimaliza ujenzi. Kuna mwanaume anapenda chakula kizuri. Umemwoa binti hajui kupika. Mfundishe kupika. Mletee wapishi, mpeleke shule, ajifunze kupika kitu unachokitaka. Usianze kulaumu mtu, nimeoa mwanamke sijui kupika. Wewe hujui kupika kama fulani, unaanza kutafuta eti anayejua kupika. Tengeneza yule uliyemweka ndani ili ajue namna ya kupika. Kuna wanaume ambao hawajui kuvaa, na binti utamani uone mwanaume anavaa hivi. Pengine unapenda wanaume wanaovaa suti, unapenda wanaume wanaovaa jinsi. Unakuja kukutana na mwanaume mume wako yeye hivyo vitu kwake havipo. Alafu unasema mimi nawapenda wanaume wanaovaa hivi. Jenga mmeo avae kama unavyotaka. Mjenge mkeo avae kama anavyotaka. Wewe ni mwanaume umeoa binti, unapenda mabinti wanaovaa hivi. Anakuja mkeo yeye havai hivyo. Mfundishe namna unavyotaka avae ili ndoa yako iweze kuwa na furaha, iweze kuwa na upendo. Usiseme nawapenda wanaovaa hivi. Kwa hiyo ndoa inajengwa. Unapoingia kwenye ndoa, kijana, binti, ingia kwenye ndoa ukijua ya kwamba unakwenda kuijenga ndoa yako, na ukikamilisha kuijenga ndipo utakapoanza kuenjoy. Shida ya vijana iko hapa. Vijana wanataka kuanza kuenjoy vitu ambavyo hawajavijenga bado. Mnapoanza ndoa, la kwanza mnaanza kujenga. Na ndio maana ndoa nyingi sasa vijana wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Wanafikiri wanaenda kukuta ndoa imejengwa. Wamejenga nani amejenga? Ingia ukajenge ndoa yako. Wengine watajenga kwa machozi, kwa vyovyote vile jenga ndoa yako itakaa vizuri. Kwa usiingie kwa mitazamo mikubwa ya kwamba naenda kukuta hichi, naenda kukuta hichi, na unavyokuja kuvikosa ndipo shida inaanzia hapo, matatizo yanaanzia hapo, vurugu inaingia hapo. Asilimia kubwa wanandoa kuna vitu ambavyo wamevikosa kwenye ndoa zao na shida ikaanzia hapo. Nije kwenye namba 2 nizungumze na watumishi. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, mwimbaji, unapoingia kwenye swala la ndoa, una jambo moja gumu sana la kulinda, ambalo ni huduma na Mungu aliyekuita na jamii ambayo Wewe unaisimamia na unaifundisha. Kwa unapoingia kwenye ndoa kama mtumishi, mwimbaji, mtume, nabii na wengi ambao nimewataja, unaingia kwa mtazamo wa kwanza ambao wewe ni mtumishi na unapaswa kulinda ndoa yako kwa ajili ya namba moja, kwa ajili ya maisha yako, namba mbili, kwa ajili ya heshima na sifa ya Mungu. Kwa unakuwepo kwenye ndoa ukijua hapa nipo, ninalinda maisha yangu, ninalinda ndoa yangu, na ninalinda heshima ya Mungu kwenye ndoa. Kwa sababu leo, kesho, kesho kutwa umesimama hapo umetufundisha hivi mambo ya ndoa kama navyofundisha hapa, na kesho, kesho kutwa mnasikia ndoa imeshavunjika, ndoa haipo. Wale uliowafundisha wanaelewa vipi? Wale uliowafundisha wanaamini nini? Wale uliowaimbia wanapokea kitu gani kutoka kwako? Kuna vitu vya msingi unapoingia kwenye ndoa, wewe ni mtumishi, kuna vitu vya kuvumilia, kuna vitu vya kushikamana navyo, kuna vitu vya kusimama navyo. Sio ndoa haiachiki kirahisi. Kwa wewe ni kijana, ni binti ambaye unatamani kutumika kwenye huduma yoyote ile na hujaolewa na unataka uje uingie kwenye ndoa na utumishi wako. Fahamu unapoingia kwenye ndoa na utumishi wako umebeba vitu viwili. Ubebe ndoa yako, na namba mbili, umebeba huduma ambayo imebeba heshima ya Mungu. Kwa lazima heshima ya Mungu ilindwe. Watumishi, jaribu kusimama na kulinda heshima ya Mungu kwenye ndoa, heshima ya Mungu kwenye jamii zenu. Heshima ya Mungu isiwe ni rahisi tu, imekuwa hivi ni rahisi tu wanandoa, watumishi kuachana, rahisi kabisa, na vitu hivi vinaharibu jamii, inashindwa kuelewa ya kwamba ifanye nini, ipitie wapi. Najua kuna changamoto nyingi ambazo mnapitia kwenye ndoa zenu, changamoto nyingi ambazo watumishi wanapitia, au niseme tunapitia kwenye ndoa na vitu mbalimbali, lakini kuna swala la msingi la kuangalia ya kwamba hichi ambacho Mungu ameniitia, hawa ambao wanatazama hichi ambacho napaswa kufundisha si kwa maneno tu bali kwa matendo, kitaelewekaje kwao, kitaelewekaje kwa watu hawa? Kwa hiyo linda ndoa yako, linda heshima ya Mungu ambaye unamtumikia, na unapoingia uingie ukiwa umejizatiti, unajua kwamba naingia kwenye ndoa, mimi ni mtumishi, nitakutana na haya na haya na haya, na nitasimama na haya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo usiwe mwepesi kukimbia kwenye ndoa yako, labda liwe ni jambo la hatari kabisa. Yesu akasema kifo ndio kiwatenganishe. Jambo la hatari kabisa la kifo ndio utaweza kusema sasa nikimbie hii kifo. Lakini sio changamoto hizi, umeshindwa tu kununuliwa gauni unaondoka. Mwanaume tu chakula umekuta chakula ni kibaya, kimezidishwa chumvi, unavunja ndoa. Mwanaume tu hujafuliwa nguo, ndoa umeiacha. Ni hatari sana. Na kwenye ndoa, kwenye utumishi, kuna wengine ambao ni waathirika, ambao hawana makosa, wameachwa tu. Pengine wewe ni mtumishi, mkeo ameamua tu kukuacha, mmeo ameamua kukuacha tu kwa sababu zake, kwa hiyo unabaki tu uko peke yako hivi. Nikushauri tu, simama na Mungu atakupigania. Kama umeachwa bila hatia, umeachwa bila sababu za kimsingi, umetelekezwa bila sababu za kimsingi, na upo kwenye huduma, simama, Mungu atakusaidia. Sio wote ambao ndoa zao zimevunjika unaona wako peke yao ni kwamba wao ndio wamesababisha. Wako wengine wameachwa, wako wengine wametelekezwa kwa sababu zao, kwa sababu ya huyo mwenzake, sababu yake tu ya kujitakia akamwacha. Kwa wako wengine wameachwa, hawana hatia, hawajafanya kosa lolote, wameachwa tu kwa sababu ambazo sio za kimsingi. Kwa hiyo wako ambao wameachwa, na nikupe ushauri leo kama mtumishi wa Mungu, simama na Mungu, atakupigania. Usiwe na hofu kwamba mimi nimeachwa naendaje. Mungu anayechunguza moyo. Kuna pointi ambayo tunafikia hapa, nasema kwamba Mungu ndiye anayeujua moyo. Sisi tulioko huko nje tunaweza kuwa tunapiga kelele na kwamba hii imekuwa hivi, imekuwa hivi, lakini Mungu ndiye anayejua mioyo yao, ya kwamba huyu ni kipi kimetokea, ni kipi kimetokea. Huyu hatua aliyofikia ilikuwa na lazima kwenda hivi, na huyu hatua aliyofikia lazima kwenda hivi. Unamwona mtu uko peke yake unafikiria huyu ndio kakosea.
Kumbe ameachwa. Kwa hiyo wako watu ambao wameachwa na hawana hatia, na wapo wengine kwenye utumishi hawana hatia. Endelea kusimama, Mungu atawapigania. Endelea kusimama, Mungu atawatetea. Endelea kusimama, Mungu atanyosha mkono wake juu ya maisha yako na utainuka tena, utashinda tena. Simama, utashinda tena, usiogope juu ya hayo. Kwa hiyo msiwalaumu sana wanandoa unapokuta wameachana au anaishi peke yake. Usilaumu sana, pengine ameachwa. Ameachwa, hana hatia, ameachwa, anatamani ndoa yake, ameachwa. Pengine anapambana mwenzake arudi, mwenzake hataki. Anataka kupambana tu na yale ambayo anayaona huko mbele. Kama nilivyosema mwanzoni ya kwamba Eva alikutana na nyoka. Wanandoa nisikilizeni vizuri, kuna nyoka wa kwenye ndoa. Shetani kati ya vitu ambavyo anaviwinda na anapambana navyo tangu uumbaji ulivyoanza wa mwanadamu ni kuharibu ndoa. Ni kitu gani kitamsaidia mwanadamu kupenya kwenye ndoa yake? Usisahau kuiombea ndoa yako. Wanandoa, msisahau kitu kinachoitwa maombi. Mnapotawanyika nyumbani, huyu anaenda huku, huyu anaenda, haujui mwenzako atakutana na nyoka wa aina gani siku hiyo. Omba, hakikisheni wale nyoka ambao wametumwa na adui kwa ajili ya kuharibu ndoa na kuvuruga uhusiano wenu, mmewadhibiti asubuhi na mapema kabla hamjaachana, kutawanyika kwenda huku na huku kwa njia ya maombi. Maombi ni msingi wa muhimu sana kwa wanandoa, na maombi yanapokosekana kwa wanandoa ndipo adui anapata nafasi, anaingilia kati. Kuna ndoa nyingine ambazo unaweza kufikiri ni ujinga wa mwanamke au ni mjinga wa mwanaume, lakini si kweli. Ni nyoka ameingilia kati, ni adui ameingilia kati, ni mwerevu. Kumbuka, shetani ni mwerevu kuliko binadamu, kuliko mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mmojawapo wa wanandoa anaweza akazidiwa na uwerevu wa adui, na haya yanatokea kwa sababu wanandoa tunapokosa maombi. Msingi wa wanandoa ili muweze kudumu ni maombi. Mnapoamka asubuhi, shikamaneni kwa pamoja, ombeni kwa pamoja, kumbatianeni kwa pamoja, ombeni kwa pamoja, ombeni maisha yenu, ombeni ndoa yenu, ombeni watoto wenu, jikabidhini kwenye mikono ya Mungu kama wanandoa, alafu ndipo mtawanyike mwende huku. Mnaporudi jioni, kutaneni, ombeni kwa pamoja kama wanandoa, elezeaneni changamoto mlizokutana nazo kama wanandoa. Mungu atawapa kushinda. Kila mwenye kiu ya kushinda, kila anayetamani ndoa yake ashinde, ni kushauri leo, shikamana na Mungu, usisahau kuomba. Msingi mkubwa sana wanandoa ni maombi. Wanandoa wanashinda kwa maombi. Kwenye ndoa kuna changamoto nyingi na hauwezi kushinda bila kuomba. Kwenye ndoa shetani anapalenga usiku na mchana, hauwezi kushinda bila kuomba. Ndoa imekuwa ndio mtego mkubwa duniani ambao unaharibu familia, unaharibu kizazi, unaharibu taifa, unaharibu kanisa. Bila kuomba huo mtego hauwezi ukauepuka. Kwa hiyo wanandoa, tusimame katika maombi, tuombee ndoa zetu, tuombee familia zetu, ili tuweze kuepukana na huyu nyoka, ili tuweze kumshinda huyu nyoka asifanikiwe kuingilia ndoa zetu na kuziharibu. Unaweza ukajiwekea utaratibu. Unasikia wanaume wanasema usimruhusu mwanamke akae mbali, usimruhusu mwanamke asafiri. Pamoja na hayo, kama hakuna maombi kwenye familia, hata akiwa nyumbani ataharibikia hapo nyumbani. Kama hiyo ndoa haina maombi, hata akikaa chumbani ataharibikia humo humo chumbani aliko. Ila maombi ndio msingi, maombi ndio nguvu, maombi ndio msaada, maombi ndio bebeo la ndoa. Nimalizie kwa kusema, mwanandoa yeyote ambaye unatamani ndoa yako iendelee, ndoa yako ikue, ndoa yako iwe na matunda, dumu katika maombi. Na wale ambao mmevurugana, mmeachana kwenye ndoa zenu na unasikiliza klipu hii, mrudie mwenzako. Kama hakuna sababu ya msingi, kama hakuna mauti iliyokutoa huko, mrudie mwenzako, zungumza naye. Yamalizeni nyinyi wanandoa, rudianeni, yamalizeni. Mtamuona Mungu akisimama pamoja na ninyi, mtamuona Mungu akiwatetea. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana kukushindia. Ninakuombea wewe mwanandoa, Mungu akutendee mema. Kama ni mwanandoa unaniangalia, ngoja niombe kwa ajili yako ili Mungu afanye kitu juu yako. Niungane na wewe. Najua kuna watu wenye shida kwenye ndoa, na mwingine ananiangalia anasema, mchungaji hajui nimepitia mambo magumu, mchungaji hajui niliyokutana nayo, anaongea tu. Ngoja nikuombee, na muamini Mungu atafanya jambo juu ya maisha yako. Omba pamoja na mimi, niombee ndoa yako leo, Mungu afanye muujiza juu yako. Wewe mwanandoa ambaye una shida, una hali ngumu kwenye ndoa yako, naomba na wewe leo, na Mungu atafanya muujiza sasa hivi. Baada ya kuangalia klipu hii, utashuhudia muujiza wa kiungu juu ya ndoa yako ambao utakwenda kutendeka sasa. Inua mkono wako juu kwa ishara ya kukubali ninachozungumza na wewe, ili Mungu afanye kitu juu yako. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mwanandoa huyu ambaye ananifuatilia sasa kwenye fundisho hili, naomba neema yako imuinue kutoka mahali alipo. Neema yako impe kushinda katika jina la Yesu. Neema yako impe kuinuka katika jina la Yesu. Neema yako iunganishe tena uhusiano wa ndoa yake kwa damu ya thamani ya Yesu. Mkono wako ulio dari umtetee mwanandoa huyu, awe ni mwanamke au ni mwanaume, ana shida ya ndoa, ishughulikie muda huu anapoisikia sauti hii katika jina la Yesu. Nairejesha ndoa yako upya, nairejesha ndoa yako upya, nairejesha ndoa yako upya katika jina la Yesu. Amen.